Kuhusu wawekezaji wakina Try Again.
Hapana, hapana.
Sasa nini kinachosababisha leo mpaka wajifiche nyuma ya uwanja waseme wachezaji wabovu, kimeenda kimeshuka, siku kimepanda kimeshuka? Huu ni uongo na unafiki. Nyosheni zile nafasi.
Kwa hichi ambacho wanazungumza mashabiki wenzako ya kwamba wachezaji wa Simba ndio viwango vyao haviko sawa.
Nakataa, nakubaliana, nakataa, sikubaliani nao kabisa.
Kwa nini?
Wanajificha kwa wachezaji, nimekwambia bargaining anaenda yeye mwenyewe front. Mo Dewji niambie, ana taaluma gani zaidi? Yeye mwenyewe anakiri. Jamani, mimi ni mtu wa biashara, mimi Panjuani mtu wa biashara.
Sehemu inaenda hiyo.
Wakala amenyoka. Nataka changu hiki, huduma iko fresh kwa sababu tunanunua huduma, tununui mchezaji. Quality zinatofautiana za wachezaji. Quality ya Zimbwe tofauti na Mligo. Umeelewa? Ongeaga vitu vya ukweli. Nyinyi msikilizeni Ally Kamwe. Ally Kamwe sisi anatupa kodi kishenzi.
Amezungumza kodi gani?
Kodi ya mwisho amezungumza nzuri. Young Africans nikwambie kinachowabeba katikati hapa kushikamana kwa viongozi. Yanga walikuwa na perform vibaya. Mechi na kosi Yanga hadi wametamani kulia ujue. Kusajili uwe beki nani wa kocha anamleta afu anatuaminisha sisi mpeni time, give time. Tumpe time Mapinduzi kule ameshindwa. Umeelewa? Sasa huyu aliyekuja sasa hivi nakwambia Chagamba. Huyu anawezekana mchezaji au asiwe mchezaji, inawezekana mtu au majini.
Kwamba pale Matola anasubiri nini? Na wewe ni moja kati yao.
Ndio issue yani ngoja nikwambie, Matola yuko technical bench maana yake uongozi umemwamini. Ngoja kwanza msitafute wakija hapa wanatoka Greece. Sio Greece. Fadlu kawatumia pale wachezaji mpaka tulikuwa tuna enjoy, umeelewa? Uwezo wa mwalimu mechi ya kwanza, mechi ya pili mwalimu unajua tu mwalimu aina gani. Kwa sababu yule bwana alinyoka kama lula, wauni wale wale kwenye Simba wakampiga vita, huyu hatufai. Wakaenda kulichukua jitu hilo, nikwambie Stellenbosch mwekezaji na yule jamaa Mo Dewji mwekezaji wa Stellenbosch na talent. Hivi can you imagine unabaki na Kibabage, unamuuza Zimbwe. Inaingia akilini hiyo?
Ambaye huyo Kibabage
Kinachosababisha narudi kule kule kwenye appointed ya kocha na viongozi.
Sawa.
Kuna bargaining hapa, kuna 10% hadi kwenye kocha unajua Simba. Coming. Umeelewa? Quality hapa Kome tofauti na nani? Kibu Dennis. Umeelewa? Kuna watu ambao ukiwaweka mezani au ukiwaweka sokoni wananunulika. Zimbwe alikuwa ukiweka tu hivi. Na wauni walikuwa wanamtia mwenyewe, aibiwi.
Inawaka.
Gariba alimpeleka Elsi Spain kusomea masuala ya soka. Yule jamaa ni scout.
Ndio.
Umeelewa? Yaani team scout anafahamu. Mo Dewji sio kwamba ana hela. Mo Dewji ana hela ila Mo anafuga wezi.
Ngoja, yani ana pesa, si ndio?
Yes, yes. Blaza mmoja amesema wanakutana huko, wana festival, amekwambia, umeelewa? Shida ukiwa na njaa, ukiwa na njaa bro, mimi nikija kuoa kwako na watoto wawili utanipa.
Bwana, bado mimi niko stesheni, niko na mdau hapa. Nataka ajitambulishe kwanza, unafahamika kwa jina gani?
Mimi naitwa Januari bwana.
Unaitwa Januari. Hii Januari.
Mwenyekiti, yes, mwenyekiti ananifahamu vizuri sana.
Januari hii au?
Ingawa nipo nakuja natoka, nakuja natoka.
Mimi sijawahi kuona kabisa, yani ndo
Yes. Tumefanya press ya mwisho na yule mama kama unakumbuka, tulikaa, nilikuwa namsaidia mama hapa tulikaa. Kuna press moja tuliifanya hapa kabla ya ligi tu za makundi zinaanza, mpaka nikakwambia Simba Yanga wakifungwa ni aibu ya hatua. Unakumbuka?
Ndio nakumbuka hivyo.
Umekumbuka eh?
Hem, tuzungumze kitu kimoja. Wakati mimi nazungumza na mzee Masatu hapa, wewe kuna jambo kasema kwamba mbona kama mashabiki wa Simba kama wanalikwepesha hivi, ni lipi hilo?
Mashabiki wa Simba wanajificha nyuma ya mwamvuli wa timu.
Mwamvuli
Umeelewa? Timu ya Simba sio mbaya, yani wachezaji wale. Wachezaji ni watu wa mwisho wa kuwalaumu. Umeelewa? Shida iliyopo ni ya kiuongozi. Na mimi nataka nikwambie katika Simba wanatakiwa maeneo matatu. Eneo la kwanza mwekezaji, tuliongelee.
Ndio.
Eneo la pili wajumbe wa bodi. Sawa?
Ndio.
Eneo la tatu linakuja upande wa mashabiki wenyewe kujitoa. Huyu mwenyekiti wao. Umeelewa? Na mifano hai nitakupa. Eneo la mwekezaji, Mo Dewji sio kwamba ana hela. Mo Dewji ana hela ila Mo anafuga wezi.
Ngoja, yani ana pesa, si ndio?
Yes, yes.
Ila anafuga wezi.
Anafuga wezi.
Anafuga nani sasa kama mwizi?
Sasa wezi ndo wale wajumbe. Umeelewa wa bodi? Ambao kwenye kubageni na wachezaji wao ndo wako mstari wa mbele. Mo anatoa pesa, wale wanaenda kubageni kule wanapiga cha juu. Wewe bwana milioni 700, chukua 500 200 yangu. Sasa kuna watu wamenyoka kama lula, hawataki nini? Mbambamba, Haji. Mwisho wa siku nakimbia kina Kibabage. Sio kwamba timu haina hela. Umeelewa? Sasa mwisho wa siku shabiki anakuja, anailaumu timu imecheza vibaya. Tuache kwanza kwenye timu. Tunakuja wajumbe wa bodi, hawaeleweki. Wewe CEO leo unatolewa unakuwa mjumbe wa bodi, mimi nakuwa CEO, wewe utanielewa?
Yaani ngoja, yani hapo Ndio.
Yaani mimi tufanye mimi mwenyekiti. Muda unatoka natoka, mimi nakuwa mwenyekiti unakuwa mjumbe. Wewe utanielewa mimi?
Itakuwa ngumu.
Sasa kwa unapigana figisu figisu wewe. Kwa hiyo makundi si yataanzia ndani.
Ndio.
Nani nao wafuga? Rais wa heshima, si ndio? Kwani haya matatizo rais wa heshima yajui? Mashabiki wa Simba wameanza kulalamika leo kuhusu wawekezaji wakina Try Again.
Anafahamu. Hapana, hapana.
Sasa nini kinachosababisha leo mpaka wajifiche nyuma ya uwanja waseme wachezaji wabovu, kimeenda kimeshuka, siku kimepanda kimeshuka? Huu ni uongo na unafiki. Nyosheni maelezo. Mo timu kama imemshinda, timu ile imeshaji brandi. Haina shida. Yaani Simba Sports Club moja kati ya branded moja kubwa sana Africans ni Simba Sports Club. Hata kaiacha kesho sio dhambi Mo kuiacha Simba na kuiongoza Simba sio dhambi. A step out waje wengine kama anashindwa kwa sababu anafuga wezi kwenye kundi lake. Umeelewa? Unless otherwise vinginevyo Tuone sura mpya. Unajua mpira umebadilika sasa hivi, teknolojia.
Ndio.
Vijana ndo wakae watu wanaojua mpira. Sio anakaa mtu amesomea fedha ajui masuala ya sports, umeelewa? Akae kijana anayejua mpira katika zile nafasi.
Kwa hichi ambacho wanazungumza mashabiki wenzako ya kwamba wachezaji wa Simba ndio viwango vyao haviko sawa.
Nakataa, nakubaliana, nakataa, sikubaliani nao kabisa.
Kwa nini?
Wanajificha kwa wachezaji, nimekwambia. Umeelewa? Timu ina kamati zaidi ya moja, kamati ya mapambo, kamati ya uchawi, kamati ya nini. Wewe itakuwa timu hiyo?
Kamati ya mapambo.
Ndio nakwambia hizo kamati imetolea mfano kama za harusi. Hiyo itakuwa timu hiyo? Wenzetu Engineer Hersi, ngoja nikwambie, gari bwana akili.
Ndio.
Sio kwamba akosei. Kuna sajili anafanya anakosea, lakini anajiclear mwenyewe, haibiwi. Gari alimpeleka Hersi Spain kusomea masuala ya soka. Yule jamaa ni scout.
Ndio.
Umeelewa? Yaani team scout anafanya mwenyewe. Ndio maana unaona shooting za bargaining anaenda yeye mwenyewe front. Mo Dewji niambie, ana taaluma gani zaidi? Yeye mwenyewe ana akili. Jamani, mimi ni mtu wa biashara, mimi Panjuani mtu wa biashara. Ninaweza. Umeelewa? Tafuta mtu wa kusimamia haki zako na kukuletea raha wana Simba, sio wewe upate raha peke yako.
Sasa wewe unaposema kwamba wachezaji wa Simba viwango vyao wewe huamini kama viko chini, mbona wanasema kwamba wanamleta mchezaji akiwa kwenye kiwango bora ila tatizo.
Narudi. Nisikilize, nimeongelea wajumbe na kuja kuiongelea timu.
Sawa.
Umeelewa? Timu ya Simba, moja nikwambie, moja kati ya package talent tunazo, yani talent tulizokuwa nazo safari hii Simba sio ya kucheza vile. Kinachosababisha, narudi kule kule kwenye appointed ya kocha na viongozi.
Sawa.
Kuna bargaining hapa, kuna 10% hadi kwenye kocha. Unajua Simba.
Wewe
Issue ya Mligo unaikumbuka? Alienda Morocco.
Shamliwe ndio.
Sasa Fadlu atufungua, lakini sisi tulikuwa wajinga. Fadlu alisema mimi nimemtaka huyu, ameniletea huyu. Baada ya kusema vile kilitokea nini?
Wakambadilisha akamletea sasa yule.
Umeelewa?
Ndio.
Lakini baada ya pale Fadlu alikaa, aliondoka kwa sababu ya propaganda zinazoendelea wapi?
Akukaa.
Na viongozi wa Simba wepesi kuingia kwenye mfumo. Yaani ukishaambiwa tu fulani mbaya wameshakuwa baridi. Young Africans nikutolee mfano, natoa kwa sababu wao wamejaribu kutafuta riziki wameipata na wametuweza. Kwa sababu gani? Kipindi ligi inaanza Yanga walianza chini. Umeelewa?
Ni kweli.
Dube walikuwa wanamtukana matusi kama mtoto. Unanikumbuka?
Kabisa, mimi nilikuwepo.
Lakini baadhi ya mashabiki wa Yanga wengi wao wengi na viongozi walimkumbatia Dube. Engineer Hersi alishamkumbatia Dube mpaka kuna mechi akambless akamwambia leo unafunga. Unanielewa? Ile ndo spirit ya mtu anayejua mpira. Lakini leo Simba Sports Club akaharibu mchezaji yote ule. Kelele. Sisemi kwamba kuna wachezaji wabaya. Kuna wachezaji wabaya na timu haiwezi kuwa na wachezaji wote nini?
Wazuri.
Wazuri. Umenielewa? Sasa narudi. Msimu uliopita tujaingia finali.
Mmeingia
Je, kabla ya hapo Fadlu anakuja kuichukua timu, timu ilikuwa inachezaje? Kulikuwa na team organization, ilikuwa inacheza team work pale. Lakini Fadlu amekuja ameungaunga, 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 timu ikanyanyuka, si ndio? Imenyanyuka, tuka challenge Yanga, although tufunga mara 4 sio kesi, lakini progress ya timu ama maendeleo ya timu ilikuwa inafanya nini? Hata Young Africans wenyewe wanakuambia, ah, nyinyi jamaa mnakuja.
inaonekana.
Yaani watu wa mpira wanaongea, achana na ushabiki. Umeelewa? Tunatoka tunaenda kucheza finali Zanzibar, timu imeingia finali, tumerudi, ligi imeisha, tunajipanga na msimu mpya, tunafanya maboresho. Nikwambie kitu, hakuna maboresho mazuri yamefanyika kama safari. Wametoka wachezaji wawili tu, Zimbwe ambao walikuwa senior unazungumzia. Achana yule anaingia anatoka, Ateba anaingia anatoka. Alikuwa Zimbwe, alikuwa na Ngoma ambao panga pangua walikuwemo kwenye eneo la midfielder.
Ndio. Pangua walikuwemo ndani.
Tumepata uzuri, tuna defensive midfielder mmoja mpaka sasa hivi Simba ambaye ni Kagoma. Box to box tunao wawili, ingawa Kamara anaweza akacheza chini, umeelewa?
Ndio.
Tumeenda kuboresha Kamara, tumeongeza nani? Kante. Tukaongeza yule mtoto ametokea Kosi, ajifunze kwa wengine, si ndio? Ukija katika beki nyuma tumeongeza beki wakati mmoja ambaye nani? Wilson Nangu, si ndio? Tukaja kwa Mligo kwa sababu replacement ya haraka na Zimbwe alituacha katika mazingira ambayo sitofahamu na uweledi wa viongozi mdogo, kwa sababu watu wanakuambia toa 300 wanang'ania 150.
Ya ghafla.
Wale hawajui mpira. Ndio maana wakamwacha mchezaji mzuri.
Ngoja, yaani wanaambiwa watoe 300.
Wao wanataka 150 cha juu.
Yaani kwa kumbe hii 150 kuna sehemu inaenda hii.
Haiwezi ikatembea timu. Wakala amenyoka. Nataka changu hiki, huduma iko fresh kwa sababu tunanunua huduma, tununue mchezaji. Quality zinatofautiana za wachezaji. Quality ya Zimbwe tofauti na Mligo, umeelewa?
Ndio.
Mligo ni upcoming, umeelewa? Quality ya Pacome tofauti na nani? Kibu Dennis, umeelewa? Kuna watu ambao ukiwaweka mezani au ukiwaweka sokoni wananunulika. Zimbwe alikuwa ukiweka tu hivi na wauni walikuwa wanamsubiri wapite naye, ila watu wakawa wanasema huyo mzee.
Inawaka. Wauni ndio kina nani hao? Wauni ndio kina nani?
Lazima niongee unaa kidogo.
Sasa ngoja, wauni ndio kina nani kwa sababu?
Wauni Young Africans wampita naye.
Kumbe hao ndio wauni.
Kwani michezo hiyo si wanayo? Samahani, lakini kwa sababu wanajua mpira, wanajua mpira, wanajua vipaji, si ndio?
Acha nao. Ndio.
Wanajua talent ni nini, maana ya talent. Hivi can you imagine unabaki na Kibabage, unamuuza Zimbwe, inaingia akilini hiyo?
Ambaye huyo Kibabage ameshindwa kucheza Yanga.
Sio Kibabage mchezaji mbaya, tueleweke moja, tusimuandame underestimate kwa sababu Mtanzania.
Ndio. Sawa.
Sio kwamba ameshindwa kucheza Yanga. Mahitaji ya Simba iliyopo ya sasa sio Kibabage.
Ni nani sasa?
Mahitaji ya Simba iliyopo sasa, ukiniambia hata labda mfano wa beki nikutolee, kuna beki mmoja wa Al Hilal anaitwa Ndiaye, kama unamkumbuka, alikuwa anataka Samba Ndiaye, sijui jina Ndiawe.
Ndiawe.
Yule kidogo unaweza ukaona at least Gap kati ya Shabalala na yule linaweza kupungua.
Nyie mlilalamika mkasema kwamba yule hana nidhamu.
Ana nidhamu nani?
Yule.
Yule ndiye ulishamsajili. Wewe mpaka useme wewe umekuwa soa, yani kabla hujamsajili unaanza kusema kwa ana nidhamu.
Nasikia ndio mmesema.
Wewe umemsajili? Mke sio wa kwako, Makonde anaita mke wale. Mke sio wa kwako.
Yule pale.
Mke sio wa kwako unasema ana nani? Wewe si mtani wangu.
Ndio, ndio.
Umenielewa? Kwa hiyo kinachoitafuna Simba kwenye eneo la timu ni namna gani wanaioperate timu na kuiendesha. La pili, aliyemchakua huyu kocha, mimi niliongea toka siku ya kwanza, ingawa mimi hapa sikuwepo, niliwaambia kitu kimoja. Unajua kocha, mchezaji mzuri hahitaji muda. First touch ya kwanza utajua hapa na mtu.
Hapa kuna mtu yumo.
Mali ipo. Uongo?
Ndio.
Narudi. Aliyemteua Pantev, mimi bado narudi kwa Pantev. Kwangu mimi niliona kwa sababu katuacha Pantev, kwangu mimi niliona angetufaa. Niulize kwa nini? Subiri.
Kwa nini?
Niulize kwa nini?
Kwa nini?
Timu ilikuwa ina flow. Timu inatengeneza nafasi. Furaha unaiona. The issue ilikuwa kumalizia tu. Umenielewa? Kwa sababu yule bwana alinyoka kama lula, wauni wale wale kwenye Simba wakampiga vita, huyu hatufai. Wakaenda kulichukua jitu hilo. Nikwambie Stellenbosch mwekezaji na yule jamaa Mo Dewji mwekezaji wa Stellenbosch wana urafiki. Kuna hisa ameweka. Yule kaja friendly pale. Yule na.
Hizi hisa ziko upande upi, kule au hapa?
Tuachane na person, masuala yao ya biashara. Wana mahusiano.
Ngoja kwanza, gusa kidogo.
Ukisema hisa maana yake share.
Ndio, wanashare kule au hapa?
Umeelewa? Wanashare mabosi wawili kwenye biashara, partnership.
Ndio, ndio.
Umeelewa? Siwezi kuliongelea hilo kwa sababu ni business zake. Umeelewa? Mimi naongelea furaha ya Simba iliyopotea.
Sawa, sawa.
Umeelewa?
Ndio, ndio.
Sasa kinachokuja kutokea, wamefanya uteuzi kwa sababu hayajui mpira, yamekaa pale weledi wa mpira mdogo. Ahmed Ally wanampa maneno mengi, timu hamna. Sio kwamba hamna timu, waendeshaji wabovu na viongozi wa, yes.
Yaani tantalila nyingi.
Issue iliyopo, wameenda kuchagua kocha ambaye haendani na falsafa ya timu ya Simba Sports Club.
Falsafa ya ukocha ni ipi?
Umemwona Pantev?
Ndio.
Pantev timu ilikuwa inapiga pasi fupi tunaondoka. Ndio total football.
Inaenda mbele, ndio.
Umeelewa? Ndio Simba hiyo. Huyu sasa anakuja. Nimekuambia alipokuwa kule Stellenbosch, mechi 14 alishinda mechi 3.
Ndio.
Takwimu hiyo. Mechi 14 mechi hizi.
Ndio. Na ile timu kama ilikuwa inaelekea bondeni.
Alafu niambie huyo kiongozi wako anaenda kusajili huyo beki nani huyo kocha anamleta, alafu anatuaminisha sisi mpeni time, give time. Tumpe time, Mapinduzi kule ameshindwa. Umenielewa? Simlaumu kocha, na laumu aliyemteua. Uwezo wa mwalimu, timu inajikapa. Yule na Folz hawana tofauti. Folz ni mkufunzi, ukimsikiliza Folz anavyoongea unasema bonge la kocha. Ila uwanjani sifuri.
Ndio.
Timu inajikaba leo, nakwambia mechi ya pili, mechi ya kwanza na Azam tumetengeneza nafasi.
Ambayo yakaonekana hii nafasi haikuwepo.
Yes, mechi aliyokaa Matola, simsemei Matola mbovu, mimi simtaki. Matola at least alikaa mechi ile. Timu itengeneza nafasi kutengeneza.
Ilitengeneza.
Baada ya Matola kupisha, huyu alivyokuja, mechi inaanza majuzi, timu itengeneza nafasi.
Ngoja ngoja ngoja. Hapa tuzungumzie hapa hapa. Wapo wanaozungumza kwamba kuna watu bado wapo pale Simba kwa muda mrefu. Kazi yao ni kupigisha shoti hao wanaoingia wapya. Kweli?
Sasa si ndio viongozi?
Kuna mtu umemtaja hapa naye anahusika, ni kweli?
Ni viongozi, nikutajie wapi? Wewe kwani Young Africans sasa hivi masuala hayo yapo na Engineer Hersi amesimama mbele. Kila kitu ana operate mwenyewe.
Wapo wanaosema kwamba pale Matola anasubiri nini? Na wewe ni moja kati yao.
Ndio issue yani ngoja nikwambie, Matola yuko technical bench maana yake uongozi umemwamini. Ngoja kwanza msitafute chini. Yaani kocha mtu wa mwisho, lakini kwa kocha huyu uteuzi ni failure. Huyu kocha anacheza mfumo wake, mabeki wawili mbele, mnaposhambulia mnakuwa nane. Ndio maana mipira mingi inapopigwa, goli nyingi kufuatia South Africa. Mimi naangalia kafungwa magoli ya kuotea kwenye line.
Ndio.
Hata jana goli waliotea kwenye line mabeki wale. Na mara mbili Mtibwa angekuwa clinic wangefunga. Umeelewa? Timu haitembei, timu inajikaba, fitness level za wachezaji ziko chini. Uwezo ukamshiti mchezaji ukasema nini? Timu mbovu. Kibu Denis anaingia, yani kocha eleweki. Maema hakuna anachokifanya uwanjani, mzee wangu amemsifia hapa. Mimi nilivyoona timu tu nikasema Morris anajua kudrive timu. Leo unamwacha Maema unatuingizia Mukwala na Mutale. Hivi kweli Mutale na Mukwala wapo? Tunapiga kelele kila siku, Mutale aondoke, Mutale aondoke. Achana hawa ni Okelo. Huyu aliyekuja mwenyewe ni mzuri. Huyu mzee anasema wakija pale wanatoka Greece. Sio Greece. Fadlu kawatumia pale wachezaji mpaka tulikuwa tuna enjoy, umeelewa? Uwezo wa mwalimu mechi ya kwanza, mechi ya pili, mwalimu unajua tu mwalimu wa aina gani huyu.
Yaliyomo yamo au hayamo?
Sasa sabu za mwalimu jana, poor failure, hata Matola hawezi kufanya sababu kama zile.
Zimefeli wapi sasa zile sababu?
Unamuingiza Mutale, unamuingiza Mukwala, unamwacha nani Maema? Maema kafanya nini? Timu imejifunga, haifunguki. Yaani wale Mtibwa wajinga tu wenyewe wangekuwa wanasogea. Timu imekatika na timu sio mbovu.
Walikuwa wanaziweka.
Timu sio mbovu, mimi nawakatalia wachezaji uwezo kwa nao wote wazuri. Young Africans nikwambie kinachowabeba katikati hapa kushikamana kwa viongozi. Yanga walikuwa na perform vibaya. Mechi na kosi Yanga hadi wametamani kulia ujue. Unakumbuka? Performance lakini Yanga bwana kwa propaganda kitengo chao.
Naikumbuka ile.
Ah, hatari sana.
Wana balaa
Yaani unaweza kaingia kwenye mfumo ambako ukasema mimi sina timu. Sasa waacha hawa watu. Utaona wanaruka nao. Mwache Kante, mwache Kamara. Wanaruka nao brother.
sababu anajua
Sisi tunajua talenti. Simba wakosei kwenye jicho la wachezaji. Yule mshikaji anaongeaga hapa sana jamaa, simfahamu vizuri, anakupigaga kofi.
Miraji.
Simba hawajawahi kukosea kutafuta talent hata siku hii.
Moja.
Kinachosababisha Simba ipotee ni Mo Dewji na wauni wake kwenye kundi lile.
Sasa suluhisho linatakiwa lianze wapi?
Suluhisho kama yule alivyokuambia ameondoka yule. Either huyu hapa. Either namekwambia suluhisho la kwanza. Lazima tuongee tu na conclusion. Either cha kwanza kifanyike, Mo Dewji akubali kurudi chini, atafute watu wa mpira waendeshe timu. La pili, kama ameshindwa kabisa aiache timu, sio dhambi wewe kupisha. Kuna watu wataichukua timu. Suluhisho la mwisho upande wa wanachama huyu Mangungu, sawa? Nitoe mfano wa Mangungu na mlaumu kitu kimoja. Juzi hii logo yetu hii jezi, unajua jasusi alisemaje? Unajua ile logo anaongeaga vitu vya ukweli. Nyinyi msikilizeni Ally Kamwe. Ally Kamwe sisi anatupa kodi kishenzi.
Amezungumza kodi gani?
Kodi ya mwisho amezungumza hapa, amemwambia tajiri, unavyokuwa unatoa hela, wauni wenzio wanaikata cha juu kule. Umeelewa?
Wanailima.
Ile ni kodi. Kama wewe mwana Simba una akili, unajua yule dogo anafanya nini?
Anasema kweli.
Anajua, usichukie tu kwa mabaya na watani yake sometimes. Kwa hiyo Manara alikuwa anatuambia ukweli, amshindi miaka 10, ile ni kodi. Nyinyi tunatakiwa tujiulize, wapi tumekwama?
Kama alikuwa anawafufua hivi.
Alikuwa anatutoa, alikuwa anatuonyesha njia, umeelewa? Hiyo ni kodi. Juzi katika uzinduzi wa jezi ambazo mliweka logo yenu juu mkaifunika hivi. Mimi nakataa, ule ni uhuni umefanyika ule.
Alafu kwanza kwa nini mmeamua kuzima?
Alafu huyo Jairuti mwenyewe, samahani, simchafulii, ila uhalisia anaotufanyia sio fair ujue. Kuna muuni mmoja kaka katikati hapa middleman, tutaongea pembeni.
Ngoja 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 ngoja.
Umeelewa?
Alafu wewe mbona kama unajitoa? Inabidi sasa nianze kuuliza tena. Unasema wamefanya uhuni, baadaye unasema mmefanyiwa. We Simba sio Simba?
Mimi Simba.
Ah, basi sema tumefanyiwa.
Ndio maana tumefanyiwa uhuni.
Ndio.
Nisamee, tumefanyiwa uhuni. Umeelewa?
Sawa sawa.
Logo iliwekwa hapa kabla yes, kabla jezi haijatoka.
Ikafunikwa nyingine.
Alienda Mangungo, alienda Mo Dewji, alienda na Babla, si ndio kuangalia. Jasusi akaja akasemaje? Jezi hii hapa. Watu tukasubiria mzigo ule ule. Watu wakajiuliza, wewe Mo umeweza kuonyesha? Hapana. Babla unaweza kuvaa? Hapana. Nani? Mangungu anamwambia, anakaa chini. Siku ya mkutano viongozi wenye weledi, timu inaenda kule, timu ina struggle, wanafanya mkutano mapato na matumizi. Sasa mwisho wa siku Blaza nani hapa ameongea, washabiki wanashindwa kuelewa baadhi, ni kwa sababu wengi wanaishi kwa miemko ya matokeo uwanjani. Hawajui chanzo cha mpira mpaka matokeo ni nini. Wale ndio wanataka kuwaumiza wale nini wachezaji. Washa wachezaji hawana shida. Sisi tudili na huyu mwekezaji tusimame pamoja. Kama ameshindwa aibwage. Sisi tudili na Mangungo, tulete vijana ambao wanaendana na mabadiliko ya kimpira.
Ukimaanisha kwamba hata wewe mwenyekiti wako humtaki.
Mimi simtaki
Kwa nini? Kosa lake nini?
mwenyekiti. Kwanza natoa kodi.
Anatoa kodi vipi?
Mangungo sio kiongozi wa kusimama. Hebu nikuulize swali.
Sawa.
A good leader, kikao kinafunguliwa, ajenda za kikao amesoma, afu anakuambia nimefunga kikao. Is it a good behavior?
Kwani alifungua na watu wakazungumza?
Huyo ndo mwenyekiti na ndo viongozi wa timu hao wanapanga siku ya kikao, timu inacheza.
Na waliulizwa watu hoja ipo?
Umeelewa? Alafu anafungua kikao, anasoma ajenda, alafu anakuambia hakuna kuniuliza. Shabiki anamuuliza basi ulisema jezi nini? Basi ulisema linakuja. Basi liko wapi? Anamwambia jezi uliovaa fake toka. Umeelewa? Sasa uhuni huu wote ili kuutoa, tukubaliane tumsizunguke mchawi nani kaenda huku kaluka huku.
Wanyoshe.
Wanyoshe tu kama Yanga walivyofanya bwana we. Wakina Nasoro sio wakina nani wale waliokuwa viongozi wale Msolo sijui hiyo wakina bwana wazee mtupishe. Sisi tuna jambo letu, mtu huyu hapa. Sisi kila kitu huyu, maisha afanyeje? Yaendelee. Sio swala kamati ya kuloga, kamati ya uchawi, kama ndio maana huyu anatucheka, watatucheka kweli na watatukanda kweli kwa sababu ya ujinga wa wale na mwenzie yule mkubwa yule mwenye hela zake yule. Alafu anajisi ana hela.
Mkubwa gani
Huyo huyo sitaki kumchafua hii media.
wewe sema?
Mimi nisenge kafungwa ndugu yangu.
Haufungwi.
Ah, hakuna. Huyo huyo mwekezaji.
Sasa experience inakuwaje, mtu elezee.
Hatutoki. Hatutoki.
Mbona kata tamaa mapema?
Sio nakata tamaa, hatutoki kwa sababu gani? Niulize kwa nini?
Kwa nini?
Timu kwanza moja, nisikilize.
Sawa.
Nimeanza kumchambua kocha kwa aina ya huyu kocha hata tuliokuwepo naye.
Ndio. Ndio mliokuwepo naye. Ndio.
Mimi binafsi wengine wanasema ni mapema, lakini mimi nawauliza yule Pantev ilikuwa sio mapema kumfukuza?
Usogee kwanza hapa, unahama sana.
Umenielewa? Mimi mapema kabisa kwa jicho langu mimi, jicho langu. Hamna kocha mule wa kukaa Simba. Yaani sio kwamba mbaya.
Huyu Steve Barker huyu.
Sio kwamba mbaya, ila haiendani na Simba.
Ila falsafa yake haiendani na Simba.
Yes. Kwa hiyo kwa mantiki hiyo uwezekano wa kumfunga Esperance ni mdogo zaidi ukilinganisha na tulicho nacho.
Sawa. Hebu nifahamishe dakika moja, falsafa ya ukocha ni ipi ambayo wewe unaona haiendani na Simba?
Okay. Ngoja nikuchambulie.
Ndio.
Hawa makocha wako aina mbili ukisoma.
Sawa.
Kuna demanders coach na philosophy coach. When I say, nikisema demanders coach ni wale makocha ambao kama mfano Benchika kwa Afrika, lete finished product, lete mchezaji complete.
Yaani mimi sitaki kutengeneza.
Sitaki kusubiri.
Nataka Galactico lishuke hapa.
Lete, weka watu tutembee, umeelewa?
Ndio.
Ukisema philosophy coach, Like Wenger Arsenal, umeelewa? Like, yes, like Fadlu, ingawa ana ethics hizo, ana mentality hiyo, ana uwezo wa kumwendesha mchezaji kwa hatua kwa hatua mpaka akafikia piki, umeelewa?
Anakutengenezea kitu.
Sasa tunakuja Simba, kacha yao ni nini? Kwanza tujiulize, sisi ndo tuliosema nini pila nini biliani, umeelewa?
Biliani, unyasi.
Young Africans miaka yote mimi nakuwa wanategemea mawings. Young Africans walikuwa wategemea midfielders.
Mpira
Wao mipira yao ilikuwa pembeni.
inapigwa kwa namba 2 namba 7 cross.
Sisi naomba watani, naomba mvumilie. Sisi ndo tumewabadilisha hao mabwana kuingia kwenye total football ya Kihispania. Ndio maana walivyokuja Nabi akawatengenezea timu, wakaendelea na kamfumo kanabi kale kale wamekashikilia. Akaja Lavomic naye gusa achia twende mbele, akabusti tu kidogo mbele wakimbie sana. Umeelewa? Sisi ndo mafundi wa kutafuta mamido. Niambie mido gani Simba haijui mpira ishai kucheza?
Sijawahi kuona.
Sasa maana yake nini? Total football, mpira utembe. Mgunda huyu kocha na Mgunda, Mgunda anafaa. Mimi siongee unafiki bro.
Ah, wewe unaweza wewe kweli?
Yaani mimi nawaambia ni Mgunda timu inaonekana. Si mkufuru. Mgunda timu ilikuwa inacheza sema tu kwa sababu ndio Uswahili mwingi na Mswahili tena kishapewa sehemu, shughuli unayo unajua. Shughuli unayo.
Shughuli gani?
Ah, unajua tena wanangu, ndio wale kina Mzamiru kaa katikati, si unajua mwanangu?
Wewe tuambie. Wewe huwezi kukaa nje bwana.
Ah, wewe huwezi kukaa nje.
Nipo mimi familia.
Sasa kuna watoto damu inachemka kama wakina Morris wako nje kule.
Watabaki nje wafe.
Wakina Kamara wapo kule, umeelewa? Shida ya Simba sio kutathmini tu kama alivyosema Mzee Masatu, sio kutathmini tu Simba inavyocheza. Wajitathmini viongozi, wafanye mabadiliko ya kiuongozi kwa kutuletea watu wenye weledi wa mpira na mabadiliko ya mpira wa sasa. That's all.
Januari tumalizie kwanza. Wewe hujaniambia kwamba experience itakuwaje kwanza.
Esperance nimekwambia kwa jinsi rhythm ya timu ilivyo na atmosphere ya timu ilivyo. Nikwambie kitu, Esperance wana information zote za huku. Yaani lazima watakuwa wanatafuta kama wewe unavyotafuta information kule. Yaani wanajua kabisa hawa mabwana wako kwenye difficult period au kwenye kipindi kigumu. Kwa hiyo sisi ndo pakupiga hapa hapa.
Hapa hapa.
Hapa hapa. Yaani Esperance tukiwafunga wanafukuza kocha.
Napiga kichwani.
Nakwambia kweli.
Au mtihani huu.
Wanafukuza kocha.
Huu mtihani
Sio kwamba mpira wanaume wanacheza dakika 90 inaweza ikatokea, lakini asilimia kubwa za sisi kuwafunga wale mabwana yani sisemei kipimo cha Mtibwa.
ni ndogo.
Unajua sometimes una react kulingana na opponent wako. Inawezekana, lakini kwa jinsi ilivyo, jinsi mfumo wa mwalimu na fitness za wachezaji na jinsi viongozi walivyo, hakuna Simba ile nguvu moja haipo. Sasa hivi kidogo ndo tumeanza kuongea lugha moja, baadhi ya mashabiki ambao tunajua mpira kwamba uongozi uongozi.
Na unahisi kwa nini wenzako pia hawazungumzi mpira?
Sasa ndo ameongea hapa blaza moja amesema wanakutana huko wana festival, amekwambia, umenielewa? Shida ukiwa na njaa, ukiwa na njaa bro, mimi nikija kuoa kwako na watoto wawili utanipa mwingine wa bure.
Ah, ngoja.
Mimi nakwambia ukweli, njaa ni mbaya.
Yaani kwanza hapa kama umenitukana hivi.
Sijakutukana samani. Umaskini ni mbaya. Umeelewa? Mtu yupo lazi liwalo na liwe mtajua wenyewe, akachukua hela, twendeni uwanjani, timu iko sawa.
Kati zake mfukoni.
Timu iko sawa wapi? Si tunaona, nenda mwenyewe. Umeelewa?
Kama kuhamasisha jihamasishe mwenyewe.
Tie mwenyewe. Yaani mtu timu inacheza mpira mzuri, wewe mwenyewe unakuwa na huruka. Yaani unachelewa kazini, unasema natoroka kazini na wai Simba kuicheki. Kipindi Simba akina nani hawa wakina wawa, wakina Kage, unasema yani kikosa hii mechi, yani oya unakuta pasi zinapigwa kina Alibwali zinapigwa pasi vigizo.
Nikacheki. Sasa kusimuliwa.
Yaani wenyewe hawa walikuwa kina Molinga, wanahangaika na Molinga. Oh, kipindi kile, umeelewa? Sasa sisi tofauti na kipindi kile. Sisi tuna wachezaji ila kuna watu wanaiharibu nini? Timu.
Mimi nitakutafuta siku nyingine kwa sababu inaonekana wewe bado una mambo mengi.
Haina noma.
Natamani nijue suluhisho ni lipi mnyewe kama mashabiki na wanachama mnatakiwa mlifanye. Ukiachana na viongozi kwa sababu wao wanaweza kagoma kufanya wanachokihitaji. Ninyi mfanye nini?
Sawa, sisi kuna mashabiki na wanachama.
Kuna wanachama.
Mashabiki tunatoa tu maoni, umeelewa? Wanachama wana haki katika 100%, umeelewa?
Mbona uko mpole sasa?
Sijawa mpole na kujibu, sina kujibu kama ulivyouliza, umeelewa?
Sawa, sawa.
Wanachama inatakiwa wasimame na kauli hii, wanataka mabadiliko.
Moja.
Kama unavyosema regime change, mabadiliko ya kiuongozi. Na uongozi wa aina gani? Watu wanaojua mpira, sio mbugira mbugira tu. Wanakuja kutengeneza matumbo pale, wamekaa, wanajifanya wao. Marehemu Anspop bwana alikuwa anaziba viraka vingi sana.
Piga sana.
Huyu mtoto huyu mwekezaji mwenye hela alikuwa anaambiwa wewe acha ujinga, toa hela, ukizingua anatoa yeye. Ndio ile. Sasa amekufa baba. Sasa hivi watoto wanahangaika, mwenye hela mwenyewe haeleweki hela anaipeleka wapi? Wauni wamemzunguka, wewe toa tu hela, sisi tunakuletea wachezaji. Wewe unafikiri tutatoboa hapa? Wauni wanakula hela.
Hapa pana mtihani, hapa pana mtihani.
Pana mtihani. Kwa hiyo mashabiki wasimame kuraise sauti hii moja kwamba sisi hatuhitaji aina ya uwekezaji huu kupitia viongozi hao ambao hawana weledi na masuala ya nini ya mpira.
Moja.
Tunahitaji watu wenye weledi na wenye mabadiliko ya sasa katika football.
Swali langu moja, unahisi kwamba kwa wanavyofahamu mashabiki wa Simba na wanachama wa Simba wanaweza kuwa na kauli moja?
Kwa jinsi ilivyo tunakoelekea, mimi nachoomba, hata jana nilikuwa naomba tufungwe, samahani. Nilikuwa naomba tufungwe kwa sababu ili dhahabu ing'ae lazima ipitie kwenye nini?
Moto.
Kwenye moto. Tukiwekwa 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 tukiwekwa. Hata mzee Saidi anaongeaga hapa tunamtukana bure tu. Saidi anaongeaga ukweli sometime.
Ndio, ndio.
Umenielewa? Sikilizeni yule mzee, msimchukie kila kitu.
Ndio.
Kuna moment anaongea ukweli hata kama alienda kula ubwabwa sio nini, lakini
Kwani wewe mbona unazungumzia ubwabwa na wewe?
nini? Ngoja tuachane huko. Anaongeaga ukweli.
Ndio. Kwa hiyo mkiwekwa mkawekwa mkawekwa.
Umeona? Sawa, ndio. Na conclusion ya mwisho, Young Africans sajili zao za msimu uliopita zilifeli asilimia kubwa. Ndio maana sasa hivi wako race kutafuta nini? Wachezaji. Na wako race wanatuletea propaganda, sisi tuingie baridi, tuache wachezaji wazuri ili wapite nao.
Wanataka chukua hapa hapa tu. Wewe uache mke wako anaenda huko.
Babu, kama Chama walisema hapati namba, Zimbwe walisema hapati namba.
Lakini wote wanao.
Sasa nikwambie, mwache Kamala yule, sio goalkeeper Kamala ambaye mchezaji, mwache Kante, mwache Elio. Kila siku anamuita Elio, anasema tunamsubiria. Lakini ukija huko anasema mbovu. Yaani huwezi kuniambia mimi quality ya Elio. Huyu aliyekuja huyu Libasse, mchezaji mzuri, lakini kutokana na mazingira pale wa kuondoka yule Kalabwa ilibidi aondoke mapema.
Kwa nini?
Mutale ameshindwa. Kalaba, sifa ya kwanza Kalaba, passing ability is a good. Anajua mipira, anajua aerial balls, yuko vizuri. Pace hana pace, speed. Yaani ukipata forward anatanguliza mpira hivi, zamani unacheza.
Hii basi amekwisha.
Imekwisha hiyo.
Anasoma jezi.
Imeenda, umeelewa? Sasa kwa mpira wa sasa hivi aliyetuloga kumwacha Chemaloni Mungu amuone, umeelewa? Nakwambia ukweli kwa sababu juzi kaonekana, umeelewa? Mutale wa kuondoka, naongea ukweli.
Sawa.
Mukwala wa kuondoka, na kuongea ukweli. Chamou Kalaba wa kuondoka, nakwambia ukweli. Wachezaji wangapi?
Watatu.
Lete quality ya wachezaji au lete namba 9 maana ya kumchallenge so analizika na nenepa.
Oh, ameongezeka uzito yule.
Hakuna mtu anayemchallenge. Sasa kama mimi namba ipo tu midoni tunacheza muda wote, shida nini?
Atanitoa nani?
Umeona Yanga wameenda kuchukua, lakini kamali hiyo kwa sababu yule mechi 9 hana goli, alicheza kama mechi nini, lakini wenyewe wanajipa matumaini. Unajua wanagambo, hata Mayele alikuja kutoka Litombo kule, ayo mjui mjui akaja akawaka.
Akaliwasha.
Usajili bora wa injinia, umeelewa? Miaka yake yote usajili bora ndio huo wa kwanza, umenielewa? Sasa huyu aliyekuja sasa hivi nakwambia Chagamba, huyu anawezekana mchezaji au asiwe mchezaji, inaonekana mtu au majini. Kwa hiyo tusubiri, ingawa wenyewe wanampamba kwa sababu hawa wanajua kuwalinda nini wachezaji wao.
Wachezaji.
Sisi kwenye kunyosha ukweli tunakataaga.
Sawa bana, Januari.
Mimi nimemaliza hii Januari, na akifika Pasaka huyu kocha wetu niite mbwa.
Januari hii lakini. Januari 2000. Ngoja ngoja ngoja.
Nini?
Nataka nje na kutafutia wapi nikuite mbwa?
Hapa hapa nitapita. Akifika Pasaka niite mbwa.
Wewe uongo. Wewe uongo.
Mimi nakwambia.
Yaani mimi nitakupatia wapi nikuite mbwa?
Kazi ni kwangu.
Wapi hapo?
Nitakupa mawasiliano.
Kaka unaongea mpira.
Mimi naongea football. Mimi siongee unaa.
Unaongea mpira.
Unaa ukitaka unaa tuongee unaa, lakini kwa unaa sasa hivi watani waache watambe.
Nitakutafuta kesho tuongee unaa. Ngoja, kesho nitakutafuta tuongee unaa.
Kesho niko kazini, sidhani kama nitakuwa na muda.
Nakuja huko huko.
Haina noma. Ila watani waache waendelee kutamba kwa sababu ndio muda wa kutukanda.
Nakuja huko huko. Wa moto.
Sio wa moto tu kwa sababu ndani ya uwanja sio wazuri sana. Ila wamejaribu kuorganize team na ndio wanaitengeneza sasa ili ije kuwa bomu. Ila waache waendelee kufanya nini? Kuenjoy kwa sababu sisi wenyewe tumejitaka kujikaanga.